Urusi imeionya Israel kuhusu mashambulizi inayoyafanya katika mataifa mbalimbali wakati huu ikishambulia Qatar. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema shambulizi la anga dhidi ya Doha lililoua watu 6 lilikiuka sheria za kimataifa na kutishia juhudi za amani. Moscow hata hivyo imeshutumu Israel kwa kufanya mashambulizi hayo huko nchini Qatar. Urusi imelaani mashambulizi hayo ya Israel dhidi ya mji mkuu wa Doha kama ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, ikisema shambulizi hilo linadhoofisha juhudi za kufikia suluhu la amani kati ya Israel na Hamas. Israel ilishambulia jengo la makazi katika mji wa Doha siku ya Jumanne katika operesheni iliyohusisha takribani ndege 15 za kivita na angalau makombora 10. Uvamizi huo ambao umeripotiwa kuwaua wanachama kadhaa wa Hamas akiwemo mtoto wa afisa mkuu Khalil al-Hayya ulilenga kuondoa mrengo wa kisiasa wa kundi hilo kulingana na IDF. Hamas ilisema uongozi wake mkuu umenusurika kile ilichokiita jaribio la mauaji dhidi ya wapatanishi waliohusika katika mazungumzo ya suluhu. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema mashambulizi ya Qatar, nchi ambayo ina jukumu muhimu la upatanishi katika mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Hamas na Israel juu ya kumalizika kwa vita vya karibu miaka miwili huko Gaza na kupata kuachiliwa kwa mateka, inaweza tu kuonekana kama jaribio la kudhoofisha juhudi za kimataifa za amani. Moscow imezitaka pande zote mbili kuchukua hatua kwa uwajibikaji na kujiepusha na hatua zinazoweza kuzidisha mzozo huo. Hata hivyo, Moscow imeweka wazi kwamba haifurahishwi na namna serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeendelea kufanya katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati, huku ikifanya mashambulizi katika maeneo mengi bila sababu za msingi. Israel imefanya mashambulizi ya kutisha huko Syria, lakini imefanya mashambulizi Gaza pamoja na Lebanon, na sasa inavuka mipaka zaidi. Iliingia vitani na Iran, lakini ndani ya siku 12 ni Marekani ambayo imekuja kumaliza vita hivyo. Lakini vita hivi vingeweza kuleta athari kubwa katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Moscow imesisitiza msimamo wake ikitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza, ikitaka Israel kuachana na mpango wa kufanya mashambulizi na kuteka mji wa Palestina wa Gaza. Kadhalika imehimiza utatuzi wa kina wa suala la Palestina. Wizara hiyo ya mambo ya kigeni ya Urusi imesema mbinu kama hizo za kupambana na wale ambao Israel inawaona kuwa maadui na wapinzani wake zinastahili kulaaniwa vikali. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani alilaani shambulizi hilo kama kitendo cha ugaidi wa serikali na akaonya kwamba nchi yake ina haki ya kujibu, akimshutumu mwenzake wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kudhoofisha uthabiti wa kikanda na kusema tukio hilo limevuruga juhudi za upatanishi zinazofanywa na Marekani pia. Israel ambayo inailaumu Hamas kwa shambulizi baya la Oktoba mwaka 2023 kusini mwa Israel imeapa kuwasaka viongozi wa kundi hilo popote walipo. Mamlaka ya Gaza inasema mashambulizi ya Israel tangu Oktoba mwaka 2023 yamegharimu maisha ya watu takribani zaidi ya 64,000. Waangalizi wa haki za binadamu wameishutumu Israel kwa kufanya mauaji ya halaiki, kwa kufanya eneo hilo kutokuwa na watu na hali mbaya zaidi ya njaa kupitia vikwazo vya misaada. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea.